Ijumaa, siku ya mwisho ya kusikilizwa kwa kesi ya kutimuliwa mamlakani kwa naibu gavana wa Siaya William Oduol ilianza kwa vituko.
The deputy governor of Nyandarua County.
Maseneta wa kamati maalum ya kusikiza kesi hiyo walikuwa na hamu ya kutaka kuhisi jinsi kiti cha uhagizi kinachodaiwa kugharimu shilingi milioni 1.1 kilivyo.
You remember there was a wheelbarrow that costed 80,000.
Mmoja baada ya mwingine alitaka kupata nafasi ya kukikalia.
I looked at the seat and I also looked at the value. We need to establish from the accounting officer and the director of procurement whether we got value for money. I look at that seat and I am tongue-tied. I am shocked that we spent 1.1 million on standard average chair such as the one we just saw. That chair, in all intents and purposes, my assessment, and I may be wrong, is ergonomic. It's really not orthopedic. But maybe they used orthopedic to give it, to increase the price.
Alipoulizwa kama alihusika katika ununuzi wa kiti hicho, naibu gavana William Oduor alirusha mpira kwa afisa wa ununuzi na mhasibu wa ununuzi uliokiuka sheria.
If indeed 18 million was used to renovate my office without the same having been budgeted for as alleged, it is the head of procurement and not myself as the accounting officer. I mean, the head of procurement as the accounting officer, it was his responsibility to ensure that the said amount was budgeted for before commencing on any procurement process.
Oduor ambaye alijitokeza kujitetea dhidi ya madai ya ukiukaji wa katiba na matumizi mabaya ya ofisi alidai kuwa hana jukumu katika shughuli za ununuzi. Oduor alipata wakati mgumu kueleza kwa nini waliomtangulia katika ofisi hiyo hawakuhitaji kufanyiwa marekebisho ya ofisi ya takriban shilingi milioni 18. Anashikilia kwamba masaibu yake yanatokana na kufichua utumizi mabaya ya fedha katika kaunti.
I will tell you, of the 42 members of County Assembly, Senator Mutinda, I have an excellent relationship with most of them. In fact, when they voted 42 against 0, I was astounded. And with humility, I just want to say that those transfers that you are seeing month on month informed the decision. They voted with their stomachs and not with their brains.
Kuhusu mstakabali wa uhusiano wake na gavana Orengo iwapo seneti itampata bila hatia, Oduor anasema kuwa tofauti yao ni ya kiitikadi pekee. Ripoti ya kamati maalum itawasilishwa katika bunge la seneti Jumatatu wiki ijayo. Bunge la kaunti ya Siaya liliidhinisha hoja ya kumng'atua naibu gavana tarehe 8 mwezi huu. Martin Opio, runinga ya K24, Nairobi.